Winga wa kimataifa wa Ghana Christian Atsu alipatikana akiwa hai na anaendelea kupata nafuu hospitalini baada ya kuchomolewa kutoka kwenye vifusi kufuatia matetemeko mawili mabaya ya ardhi yaliyoikumba Uturuki na Syria juzi. Naitwa Dizo Click. Zaidi ya watu 3,800 wameripotiwa kupoteza maisha na maelfu ya wengine kujeruhiwa baada ya tetemeko kubwa la ardhi lililozikumba nchi hizo mbili usiku kucha na kusambaratisha vitongoji wakati familia zikiwa zimelala. Operesheni ya utafutaji na uokoaji ilianzishwa kwa mchezaji huyo wa zamani wa Chelsea na Newcastle na imeripotiwa kwa kiasi kikubwa kuwa ilifanikiwa. Kituo cha Ureno cha A Bola kiliripoti kwanza kwamba Atsu alipatikana na kuongeza kuwa amesafirishwa hadi hospitalini baada ya kupata majeraha kwenye mguu wake wa kulia na kushindwa kupumua.